Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 31, ninasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Neno la Bwana. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa neema na kibali ambacho umetukusanya mahali hapa. Umetulinda toka kipindi cha miaka ya nyuma tulipofanya mkutano wetu wa mwisho. Tumeendelea kuona jinsi ambavyo mkono wako umekuwa pamoja nasi. Hata katika mwaka huu wa 2024 tunapokaribia mwishoni kabisa, bado tumeendelea kuona mkono wako na neema jinsi ambavyo unatushika na kutulinda. Hata pale ambako tulipofanya kwa udhaifu, e Bwana, tunaomba utusamee, na kwa huruma zako tunaamini, e Bwana, unatusamee na kutupa tena nguvu na hari ya kuendelea kutumikia. Tunakushukuru kwa neno hili kuu ambalo usharika umelichagua. Wametafakari yako mambo mbalimbali yaliyopita, lakini wameona neema yako ya msamaha, jinsi ambavyo Bwana wewe unaachilia tena unatusamee na kutupa tena kibali cha kutumikia. Tunaomba tunapotafakari neno hili, Roho Mtakatifu mwalimu wetu mwema, tufundishe na mioyo hii iweze kulipokea neno lako la uzima na lipate kibali katika mioyo yetu. Anza pamoja nasi tutakapohitimisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Tafadhali mketi. Wapendwa, ni siku njema ambayo Mungu ametupa kukusanyika mahali hapa, na nianze kwa kutoa salamu za mkuu wa jimbo ambao kimsingi ndio angepaswa kuwepo katika mkutano huu, na yeye amenituma mimi ndiye msaidizi wake kufika kwa niaba yake. Neno mawili ya msingi, la kwanza ni neno la shukrani kwa usharika huu wa ENGARENAIROBI kwa jinsi ambavyo umekuwa ni kiungo kizuri katika jimbo letu la Siha na katika kanisa kwa ujumla, kwa maana ya kushirikiana kazi mbalimbali za umoja. Katika hilo anawashukuru na kupongeza mchungaji kiongozi pamoja na washarika wote kwa utumishi huo na uaminifu mzuri. Salamu namba 1. Salamu namba 2, anawatakia pia pongezi kwa kuweza kuandaa mkutano huu na kipindi hichi ambako tunaelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Anatakia maandalizi mema na muweze kuvuka mwaka salama, na yale ambao tutaazimia kwa pamoja, basi mwaka ujao ikimpendeza Mungu tuingie kwenye utekelezaji ili kujenga mwili wa Kristo kwa furaha na kwa utukufu wake Mungu. Naomba kuwasilisha salamu hizo. Basi na mimi akiniuliza ulitoa salamu, naambia nilitoa, lakini nilipokea kinyonge sana. Aha, sawa basi nitapeleka ujumbe umeenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuingie kwenye neno ambalo nimelisoma, ambao mmelichagua kuwa neno kuu katika mkutano wenu wa tatu, na niwapongeze na mimi pia kusema kuwa na mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio chombo kikubwa cha juu cha maamuzi katika usharika. Maana yake katika yale mambo ambayo mnapanga hapa, kamati, baraza na idara mbalimbali, hichi ndio chombo ambacho maamuzi yake ndio maamuzi ya juu. Ukitoka hapa maana yake kinafuata sasa nini? Ni neno la Mungu tu ndio linaweza kurekebisha mambo mengine, lakini haya mengine yote ni chombo ambako kiko hapa. Na mkutano huu unafanyika kwa mujibu wa katiba na ni mkutano wa wawakilishi. Maana yake wewe ulioko mahali hapa umewakilisha watu kadhaa katika usharika huu wa Ngare, na ujione wewe ni mtu maalum na umepewa heshima ya pekee. Kwa hiyo ukikaa hapa ukae kama mwakilishi, na kama mwakilishi ujue kuna kutoa taarifa. Kwa hiyo usikae hapa ukajidai ni kamati ya kusinzia, mwingine akajidai tena chati, tunaacha concentrate kwenye jambo hili. Mwisho utasema mbona tulichagua mtu ambaye sio sahihi. Lakini naamini kwa vile watu wamewachagua kutoka vitongoji vyenu, kutoka kwenye mitaa yenu, wewe umeaminika, tendea uwezo wako kazi, tupate mawazo yako, ili yale yatakayoamuliwa hapa tutaweka maagizo yawe ni maagizo ya kujenga usharika wetu. Na katika hili naomba umpe mkono jirani yako, umwambie pongezi kwa kuchaguliwa kuwa mwakilishi katika mkutano mkuu. Hiyo ni heshima. Na Mungu akikupa heshima hiyo, basi ifanyie kazi. Wapendwa, mmechagua neno hili la kitabu cha Maombolezo kwamba kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Nilikuwa natafakari kitabu hichi cha Maombolezo kwa historia ya ufupi kabisa. Kitabu hichi cha Maombolezo ni mkusanyiko wa nyimbo za huzuni au nyimbo zenye maombolezo, na kinahusishwa sana na maangamizi ya Yerusalemu pamoja na hekalu la Sulemani. Na wataalamu wa maandiko wanasema ni kipindi cha miaka 586 kabla ya Kristo. Na maangamizi haya yalifanyika huko Babiloni. Na ukitafakari huu mlango ambao tumesoma na mstari wa 31, inapatikana katikati ya kitabu hiki cha Maombolezo na inaleta ujumbe wa matumaini katika muktadha wa huzuni kuu. Katikati ya maangamizi hayo na mambo magumu yaliyokuwa yametokea, ni ujumbe wa matumaini katikati ya mambo yaliyokuwa na huzuni. Kitabu hichi cha Maombolezo kiliandikwa baada ya Yerusalemu kuvamiwa na Babiloni chini ya mfalme Nebukadneza wa pili. Na hapa ukisoma maandiko yanaeleza jinsi ambavyo jiji liliharibiwa, hekalu lilichomwa moto na watu wa Israeli wengi walichukuliwa mateka huko Babeli. Tukio hili lilikuwa ni pigo kubwa kwa Wayahudi kwa sababu lilionekana kama mwisho wa baraka za Mungu na ushirika naye, na hasa kupitia mapito waliokuwa wanakutana nayo. Waisraeli walikuwa wameacha maagizo ya Mungu kwa muda mrefu, wakiabudu sanamu na miungu na kupuuza maagizo yake. Kwa hivyo maangamizi haya yalionekana kuwa ni matokeo ya dhambi zao. Maana yake ni kwamba walikuwa wanakula urefu wa kamba yao. Kwa jinsi ambavyo mlifanya uasi, na matokeo yake ndio hayo yalikuwa yanawatesa. Maombolezo kwa sehemu kubwa yaliaminika kwamba yaliandikwa na nabii Yeremia ambaye alishuhudia maangamizi hayo, na yeye anafahamika kama nabii wa machozi. Na kitabu hichi kinaonesha uchungu wake na hisia za huzuni kwa hali ya watu wa Mungu, jinsi ambavyo wanateseka na wanapitia mambo yaliyokuwa magumu. Na kwa nini kitabu hichi kiliandikwa? Kitabu hichi kimeandikwa kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kurekodi maombolezo ya taifa. Kitabu hichi kinatoa sauti ya huzuni na maombolezo ya kitaifa kwa maangamizi ya Yerusalemu. Lakini sababu ya pili ya kuandikwa kitabu hichi, kama wataalamu wanavyoelezea, ni kutoa toba na tumaini. Ingawa huzuni inatawala, kitabu hiki pia kinaonesha kuwa Mungu ana huruma na anaweza kurejesha watu wake endapo watatubu. Ndio kusudi la kutupeleka, na hili nafikiri ndio kusudi pia hata usharika ukachagua somo hili katika mwaka huu liwe kiongoze katika mkutano mkuu. Kuna wakati mwingine tunapita kwenye mambo magumu, tunapita kwenye changamoto za hapa na pale. Na leo tunatafakari neno hili tukiwa kwenye kipindi cha Adventi au Majilio, ambao tunaambiwa Wakristo iwekeni mioyo tayari. Habari za kuja kwa Masihi, tulipoambiwa habari ya kutengeneza njia ya Bwana, ni kutengeneza mioyo yetu, kufika mahali kutubu na kurejea kwa Bwana. Pamoja na magumu ambayo tunakutana nayo na adhabu nyingine tunazokutana nazo kutokana na dhambi zetu, Mungu wetu bado ni Mungu wa huruma. Na hii inajidhihirisha hata pale ambako Adamu na Eva walipoasi wakatengwa, bado Mungu aliendelea kutafuta. Ndio maana akamleta Yesu Kristo kufanya upatanisho. Na sisi tumepewa huduma hiyo ya upatanisho. Ni wajibu wetu kama viungo vya kanisa kuona sababu ya kuwapatanisha wale wengine ili waweze kupatana na Mungu na kupatana sisi kwa sisi. Kwa hiyo kitabu hichi kina mahali kinatupeleka kupitia somo hili tuweze kufikia toba na kurejea. Na ndio maana ujumbe unasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, hautabaki kwenye dhambi. Mungu anataka moyo wako wa kuisikia sauti yake na kutubu na kurejea. Anasema ijapokuwa dhambi zako zilikuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini? Twende pamoja. Ijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini? Alafu anasema tazama ya kale yamepita yamekuwa. Huyo ni Mungu wa msamaha. Ufikie pale kwenye toba.
Na ili ufikie kwenye toba hapo unahitaji unyenyekevu, ili utambue yuko Mungu aliyetuumba na kwake tutarejea. Basi tunahitaji kutengeneza ili hata akituita katika maisha haya tujue mwenyeji wetu ni Mungu mwenyewe. Na ili uwe na mwenyeji unayemfahamu, cha kwanza ni kumpa nafasi katika mioyo yetu. Lakini sababu ya tatu ya kuandikwa kitabu hichi ni kuwa kumbukumbu. Kitabu hiki kiliandikwa kama kumbukumbu ya maangamizi, ili kizazi kijacho kifahamu matokeo ya kuasi dhidi ya Mungu, kwamba kinatufundisha ukimwasi Mungu tutaingia kwenye adhabu. Pamoja na kwamba tuna neema ya toba, wapendwa, tunaonya kwamba si mpango kuishi kwenye dhambi. Ukishatubu hama huko, ukishasamee samehe na kusahau, pita katika jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Katika muktadha wa huzuni kubwa, Maombolezo hii 3:31 ni kauli ya tumaini, kuonyesha kwamba Mungu hahifadhi hasira milele, ni Mungu wa msamaha. Ingawa anaweza kuwaruhusu watu wake kupitia mateso kama adhabu, huruma na upendo wake huvuka hukumu hiyo. Mungu bado anatujali, anatupenda. Andiko hili linaonyesha kwamba mateso hayana mwisho na Mungu ana mpango wa mwisho na kuwarudisha watu wake kwa neema yake. Ukiwa unapita katikati ya mateso, mateso sio maalum kwa ajili yako. Hata mateso unayopitia yana ukomo. Cha msingi ni wewe kutambua alama za nyakati na kuisikia sauti ya Mungu, kuambia Mungu niko tayari. Kuna mfano mmoja anasema kumwadhibu mtoto ni jambo la kawaida, na mtoto akilia ni jambo la kawaida. Na kama umewahi kuchapa mtoto au ulichapwa, kuna namna ambao kuna watoto ukiwachapa wanalia, alafu kuna mtoto analia alafu anajivuruga vuruga hapo chini namna hii. Wale wazazi waliolelewa mapema, nini kilikuwa kinatokea kwa mtoto anayejivuruga hapo chini? Tuseme ukweli ukweli, mzee Nko, umechapwa au umemchapa mtoto, alafu wakati analia akaanza kujivuruga hapo kwenye vumbi sana sana, yani anajidai ana hasira zaidi kuliko wewe. Nini kinatokeaga zamani? Ataongezewa za kutosha mpaka akae sawa sawa. Hiyo ndio kosa. Na sisi wako watu ambao wameingia wameanguka kwenye dhambi. Kuanguka kwenye dhambi unatakiwa usimame haraka. Na napenda watu wa bodaboda kwa sababu akipata ajali jinsi anawenge, hata kabla hajamaliza kujua amevunjika au yuko salama, akiweza kushika pikipiki na anawasha anataka kuondoka. Sasa sijui anakimbia polisi au ni wenge la kichwani, sifahamu sana, lakini wanaamka chap. Ikiwezekana kama ulikuwa umebebwa hapo atakuacha yebo, amekimbia hivi. Maana yake wanajua kuanguka sio kitu kizuri na mengi anaweza kukuta pale. Lakini je, sisi mbona tunaanguka kwenye dhambi na tunapenda kukaa pale na kugaragara pale? Unagaragara pale kwenye mfori, unakuwa kama kitoto cha nguruwe kimechafuka na kitu cha ajabu. Tusikumbatie dhambi na kuipenda hiyo. Wito unakuja, tutubu. Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo. Tunapotubu na kurejea, Bwana anasikia toba yetu. Na katika ujumbe huu tuna mambo kadha wa kadha wa kujifunza wapendwa, na hasa tunapofanya mkutano wetu huu wa tatu na kuona wajibu wetu katikati ya maisha ya utumishi. Jambo la kwanza ni kuona kwamba Mungu ni mwenye huruma na rehema. Andiko linaonyesha tabia ya Mungu kama mwenye huruma hata wakati wa majaribu na adhabu kwa sababu ya dhambi. Mungu hahifadhi hasira milele, badala yake yeye yuko tayari kusamehe na kurejesha. Kwa hiyo tambua Mungu unayemtumikia na unayemwamini ni Mungu mwenye huruma na rehema. Lakini jambo la pili, Mungu haachi watu wake. Ingawa tunapitia nyakati ngumu au adhabu kwa makosa yetu, Mungu habadiliki kuadhibu bila mwisho. Upendo wake haukatiki na anakusudia kuturejesha kwake. Ni sisi tutambue tunayemtumikia na mioyo yetu kuifanya kuwa tayari kupokea neema hiyo. Lakini jambo la tatu ambalo tunajifunza ni tumaini katika hali ngumu. Maombolezo 3 inaandikwa wakati maangamizo ya Yerusalemu Na hasa mistari hii inatoa tumaini kwamba hata katika hali ya uchungu na huzuni, Mungu ana mpango wa mwisho wa kurejesha furaha na amani. Mungu anatuwazia yaliyo mema katikati ya mapito tunayopitia. Tusione huzuni tu, tuone pia na faraja. Wanasema katikati ya maisha usione Ijumaa Kuu tu, fahamu pia kuna Pasaka, siku ya furaha, siku ya ufufuko. Katikati ya giza nene, fahamu kuna alfajiri, kuna pambazuko, kuna mwanga utatokea. Tusikae katika maisha hayo. Lakini jambo la nne la kujifunza kupitia somo hili ni fursa ya toba. Mungu kutokutukataa sisi tulio watu wake ni mwaliko wa kumrudia kwa toba ya kweli, na andiko hili linatufundisha kwamba hatupaswi kukata tamaa ya huruma ya Mungu, bali tunapaswa kuendelea kumtafuta. Katikati ya mapito tunayopitia, ikiwa ni katikati ya kazi za usharika au shughuli binafsi, tusikate tamaa. Katikati ya kuhudumia kundi, kuna wengine watatambua, watakusifu, lakini kuna wengine watakukejeli. Inawezekana mkafanya kazi kubwa nzuri ambazo zimefanyika hapa, kuna mtu asifahamu thamani yake, isikusumbue, usikate tamaa. Lakini tambua unayemtumikia ni nani. Mwanadamu anaweza asione vipawa vyako vilivyotumika na kazi kubwa uliyofanya, lakini kule mbinguni Mungu anatambua ulivyojitoa ukaifanya kazi ya Bwana. Na wakati mwingine katikati ya utumishi huu, na hasa wale ambao ni viongozi, wachungaji, wainjilisti, wazee na shughuli mbalimbali, usitegemee kila unachosema watu watakupigia makofi. Wanasema ukitaka kupendwa na kila mtu, uza ice cream, ndio watu wanapenda tamtam lamba lamba. Lakini ukitaka watu wote wakupende zaidi, kuwa pesa ndio inapendwa na kila mtu. Lakini ili mradi Mungu amekuita kutumika kuhubiri Injili, kuna wakati lazima uvae sura ya kazi. Hivi mzee mko au mzee Sandoa pale mnafika mnatafutaga hela za harambee, sijui za kujenga ukuta, sijui kununua viti. Kuna wakati mnasimama mbele wanasema hivi hawajui uchumi wa sasa hivi ulivyo. Hawajui na vyuma vilivyokaza. Hivi anafahamu, mwisho anasema huyu anaringa kwa sababu kwake anazo. Wakasahau umesimama kwenye kusudi la Bwana kuitimiza kazi ya Mungu. Na hata pamoja na kwamba wanasema, mwisho wa siku tunaona kazi kubwa ambazo zimefanyika. Katikati ya watunza mitaa, mimi wakati mwingine napenda kutumia mifano sana sana Olumolo huku Ngare pia. Wainjilisti wanaofanya kazi eneo hili wanafanya kazi sawa sawa. Huko chini kule unakuta ni kama mchungaji unafanya kazi na wote mmeweka naye hapa. Lakini hapa mtu anakabidhiwa mtaa upambane na hali yako. Na wakati fulani nilikuta taarifa zenu hapa zinasoma, usipofikisha uwiano fulani usitegemee posho yako wala stahiki zako utazipata, inakula urefu wa kamba yako. Na wanapambana, wanaweka miundombinu na shughuli zinaenda kule. Katika hilo tunawapongeza. Kazi hiyo sio nyepesi, utafikiri kule kuna watu wanawachekea watu wote, au ukichekacheka kule sema mimi naona tu nisigombane na washarika, nisiwaombe kitu hichi, nisiwaambie kazi hii sababu kweli hali ni ngumu na kilimo na mvua hamna, na unaona jinsi ilivyotokea pale, unasema unatulia tulia tu, mchungaji atajua. Mchungaji hajui, unajua wewe kabla ya mchungaji. Katika hayo pia tunaambiwa tusikate tamaa, tuifanye kazi ya Bwana, kwa sababu huyu Mungu yuko pia kwa ajili ya kuendelea kutafuta, kutufanyia wepesi, kutupa ushindi. Tusikate tamaa katika kumtumikia Bwana. Hata kama wanadamu watakusema kwa na maneno moja au mbili, wanasema laumiwa ila usilaumike. Usiogope watu watasema kitu gani, ili mradi ni kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Chapa kazi, songa mbele, Mungu apate kutukuzwa. Tuwakumbushe hata washarika wetu, siku zote tunapoishi ni fursa ya toba tuliopewa. Mapito wakati mwingine ni sehemu ya kutengeneza. Nimewahi kukutana na wakati watu fulani wamekuwa na mambo magumu hawajarudi kundini. Alipougua ndio wakati huo akaomba hata mchungaji au mzee wa kanisa, naomba nije kurudishwa kundini. Sasa usitegemee fursa ya namna hiyo. Ukiugua au kuna jambo la kutengeneza, tengeneza mapema. Ukipewa neema ya umri wa mwaka mwingine, tengeneza. Ukipewa neema ya kuitwa kwenye mkutano mkuu, ni fursa, tengeneza. Mahali popote umeitwa, hata kama ni kwenye serikali ya kijiji, wewe umekuwa ni mtumishi wa huko kanisani, nenda kwa jina la Kristo. Usifike pale ukakaa tu kidandara kitu cha ajabu ajabu. Tambua umebeba chapa ya Kristo. Kuzungumza kwako, Shughuli zako zimtambulishe Kristo. Hata katikati ya kazi kubwa ya kilimo na ulimo na mashamba makubwa, unafuga kikubwa, we ni fundi mzuri wa ujenzi, hakikisha wale mafundi wako wakikuona wajue hapa kuna chapa ya Kristo. Na hii sio lazima washikie maiki waambie njoni niongoze sala ya toba. Sio kazi yako. Unavokaa nao, maneno yako, unavowalipa stahiki zako, staili zao, wanaofanya kazi kwa bidii, wajue huyu mtu hakika ni Mkristo. Lakini wewe ni Mkristo unazulumu zulumu maisha ya ujanja ujanja, wanasema why? Tena wakijua tena na kiongozi kanisani, wanasema hapa hamna Ukristo, tumepigwa, vijana wanavyosema. Kwa hiyo lazima uone kila nafasi ni fursa ya kumtangaza Kristo na kuwaongoza wengine pia kufikia kwenye toba kupitia maisha ambayo tunayoishi. Na jambo la tano la kujifunza ni kwamba Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Hili linatufundisha kwamba hata tunaposhindwa, Mungu anabaki mwaminifu kwa ahadi zake kwa watu wake. Ahadi ya msamaha na urejesho ni hakika kwa wale wanaomtegemea, kwa wale wanaoenda kwake kwa moyo wa toba na kumaanisha. Mungu amesema atawasamehe, na Mungu hasemi uongo. Kwa hiyo isifike mahali mtu akateseka kwenye dhambi yake, tumfundishe afikie toba yake. Tunasema kwamba daktari kuambia una ugonjwa fulani, akakupa na vidonge unywe 2 mara 3 au 2 mara 1, hiyo ni kazi ya daktari, imeisha. Swala la kunywa au kutupa mvunguni ni kazi yako wewe mgonjwa. Na kazi ya kanisa iliyoko hapa ni kukuhubiria, kukuelekeza, kutambua dhambi ni nini na njia sahihi ya kufuata kama Mkristo ni kitu gani. Kuamua kuifuata njia nyembamba au njia pana sio kazi ya mchungaji tena, ni ya kwako kuamua. Lakini yote unajua mwisho wa maisha haya matokeo yake ni kitu gani. Wapendwa watu wa Mungu, hata katika mkutano huu tutafanya maamuzi na Mungu yuko tayari kutuwezesha kufanya kazi njema. Leo tutakapoamua hapa, ni sisi tuamue mustakabali wa usharika wa Ngare uweje. Mungu ametupa neema ya kukaa hapa tuweke mipango hiyo na maazimio hayo. Ni wewe ukubali kutumiwa na Mungu na ukubali kuwa mtii wa sauti ya Mungu katika yale tutakayoazimia na kutoa mawazo yetu, ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Usifikiri Ngare itajengwa na mtu kutoka nje, itajengwa na sisi wanangare wenyewe. Na kupitia mkutano huu tuitengeneze Ngare ya leo, ya kesho na kizazi cha baadaye, ili tuwe na kanisa ambalo liko hai linamtukuza Mungu. Swali la kujitafakari: je, kuna sehemu za maisha yako ambapo unahisi Mungu amekuacha? Jitafakari tu. Lakini jiulize, je, unaweza kukumbuka kwamba upendo wake haushindwi na yeye hata kukataa milele? Tafakari maswali hayo wakati wote, uone kwamba iko neema ya Mungu. Hivyo wapendwa, katikati ya utumishi wetu tunatambua kuna changamoto kadha wa kadha na majonzi katikati ya utumishi huu. Tambua kwamba Mungu hajatuacha. Ndio maana anatupa tumaini jipya kupitia ujio wa Masihi. Yatupasa kuamini kwamba huruma na neema za Mungu kwetu hazikomi, hasa tunapomkaribisha Kristo mioyoni mwetu. Yeye atatuwezesha kushinda na zaidi ya kushinda. Na mara nyingi nimesema, ukishapita kwenye mapito, Mungu akuvusha ng'ambo ya pili, usiwaze mambo yaliyoko nyuma. Wakati fulani nilitoa mfano huu, sijui ni hapa Ngare, lakini naomba niutoe tu kwa sababu pia kukazia somo langu. Mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa ni mfalme au ni mangi, alikuwa na binti wake, mtoto mzuri kweli. Kwa lugha za vijana wanasema ni peace kali, na alihitaji mtu wa kumuoa. Na akasema, atakayemuoa binti yangu nataka kijana ambaye ni jasiri, anayejiamini. Kwa hiyo mbiu ilipigwa mtaani kutangaziwa kijana jasiri anayejiamini aje tayari kumuoa binti wa mfalme. Na jinsi ya kupima ujasiri, kulikuwa kuna mto mkubwa wenye mamba na maji mengi. Kwa hiyo ikawa ni kigezo huyo kijana apite kwenye hayo maji yenye mamba, akiweza kuvuka ngambo ya pili, watasema huyu ni jasiri. Vijana waliojiandikisha wengi sana. Na siku ya siku wakafika wakaamua kabisa kwamba tuko tayari kwenda kuruka kwenye maji yenye mamba ili tupate binti wa mfalme.
Siku ya siku alfajiri, wakati wanasubiria, wakawa wanafika pale kwenye mto, wanachungulia namna hii. Wanasema, unaweza ukaingia kwenye maji ukaliwa na mamba na pisi usiipate. Kwa hiyo vijana wakajikuta pale kiringi kimekuwa ni kikubwa, watu ni wengi, vijana ni wengi, kila mmoja anaogopa kuingia kwenye yale maji. Akaja mmoja ambaye hajui kinachoendelea wala hajasikia tangazo lile. Kama ni leo labda umekuja na toyo yako, bodaboda yako vizuri, unashangaa kuna nini hapa, mbona vitu gani? Hasa unajua vijana wana lugha zao. Ukiwakuta wanashangaa kitu wanachokielewa na wewe uelewe, wanasema huyu naye ni boya nini? Kwani hajui kinachoendelea hapa? Ikatokea mmoja akasema kwa vile huyu ni boya, wakampush au wakamsukuma akaangukia kwenye yale maji. Kijana kwenye maji akapambana, akapiga maji, akapiga maji, akapiga maji. Pap, ng'ambo ya pili ametoboa, hajaliwa na mamba. Mashangilio yakaanza ng'ambo ya pili. Kuna kijana amekatiza kwenye yale maji kule. Mfalme akaja akasema, oh, kwanza kabla sijamkabidhi binti, naomba nimuone huyo kijana jasiri. Anakuja kwa furaha. Binti ameandaliwa tayari akabidhiwe. Kijana alichofanya, anafika pale kwa mfalme, anahema kuliko kuhema kwa kawaida. Akaanza kusema, nasema hivi, kabla sijakabidhiwa huyo binti, nataka nijue nani alinisukumia kwenye yale maji, kwenye ule mto. Anauliza ni nani amemsukumia kwenye nini? Kule mto. Wapendwa, katikati ya mapito tunaoishi hapa duniani na hata katika usharika huu, Mungu akisha kuvusha kwenye mapito na mambo magumu, si wakati wa kuuliza nani alimloga mtoto wako. Ni wakati wa kushuhudia matendo makuu ya Bwana kwamba mtoto wangu alikuwa ni mgonjwa amelogwa, lakini sasa Bwana Yesu amemponya, niko ng'ambo ya pili. Haijalishi ni mtu gani alikusababisha biashara yako isikue ikafanikiwa, usitafute mchawi wako, ona huyu ambaye aliyekuponya amekuponya katika hali ya kulogwa na vitu vingine, sasa hivi biashara yako inasonga mbele. Usione katikati ya usharika mambo magumu unayokutana nayo mchungaji na watendakazi wengine, mbona tulipita kwenye mambo magumu, mbona Mungu ametusahau? Hapana, Mungu amekuja kwa wakati majira mengine, amewapa neema ya mwaka huu. Tunapofika mwisho, tueneze matendo makuu ya Bwana. Tusieneze chuki, tueleze furaha, tueleze utukufu wa Mungu. Tuepukane na wale watu ambao wanaona kila mafanikio labda ni Freemason, ni shetani, tukasahau yuko Mungu pia anaweza kutufanikisha katika mambo magumu. Tusio wavivu, tufanye kazi kwa bidii, na Mungu akitushika kwa mkono wake tuone kwamba tutavuka ng'ambo ya pili. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Tumtegemee huyu Mungu na kuamini kwamba kazi ya Bwana itasonga mbele daima. Basi Mungu alibariki neno lake na tupe kibali pia katikati ya utumishi wetu, tujue tunamtumikia Mungu ambaye anatujali, Mungu wa huruma, Mungu wa msamaha, Mungu wa rehema. Na hii anapotupa kukaa tena mahali pamoja ni fursa ya kuingia kwenye toba, kutengeneza mambo yetu, ili Bwana atupe nguvu na hali ya kutumika zaidi, tukijua kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye anayetia nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame, nimwombe mwenyekiti wa kanda afanye maombi ya kumshukuru Mungu na ratiba nzima ya leo.
Tuombe. Tunakushukuru.